Wa maji Kigeraetuma upo katika kata ya Nyakatende, wilaya ya Musoma. Sasa unahudumia vijiji viwili, kijiji cha Kigeraetuma na kijiji cha Takisheri. Mradi huu chanzo chake ni Ziwa Victoria. Sasa unawanufaisha wanakijiji zaidi ya 300.
Mabomba tumelaza ni kilomita 26. Kilomita 2.9 ni raised main inayotoka ziwani kuja kwenye tenki. Kilomita 23.1 ni distribution ambayo inatoka kwa njia mserereko kuanzia kwenye tenki kwenda kwa watu. Huu mradi huu umeenda kugusa maisha ya watu takribani 800.
Kukamilika kwa mradi huu ambao chanzo chake ni Ziwa Victoria umeondoa adha ya wananchi hawa kufuata maji ziwani.
Zamani tulikuwa tunafuata ziwani, sio maji safi na salama. Hata ukitumia hivi tumbo lazima likuume. Lakini sasa hivi ni maji safi na salama, tunatumia vizuri. Tunakunywa, tunapikia bila shida yoyote.
Chombo cha watumia maji cha Nyakatende ndio wasimamizi wa mradi huu. Kazi walionayo sasa ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa maji ya bomba badala ya kuendelea kuchota maji katika Ziwa Victoria.
Wale watu ambao wako pembeni na ziwa, asilimia kubwa kabisa wanatumia maji yale ya ziwani. Tumejaribu kuwaonesha ni namna gani yale maji yalivyo sio safi na sio salama. Angalau wameweza kutuelewa na baadhi yao wanajaribu kufata maji ya kunywa, wanafata kwenye vituo vya maji.
Mradi wa maji wa Kigeraetuma umeenda kuzishirikisha sekta zote ikiwemo sekta ya madini.
Katika ile eneo kuna wachimbaji wa migodi, migodi imeanza miaka mingi, lakini wale jamaa au wale wachimbaji wamekuwa wanapata changamoto kubwa upatikanaji wa huduma ya maji. Lakini kwa sasa ukiangalia wote wameshajiunganishia maji. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sasa ufanisi wao katika uzalishaji umekuwa ni mkubwa sana.
Wilaya ya Musoma ina vijiji 68 na kata 21, ambapo sasa kukamilika kwa mradi huu hali ya upatikanaji wa maji imefikia asilimia 73.
Tuna miradi inayoendelea kujengwa ambayo kimsingi ilivuka mwaka ambayo tunakamilisha katika mwaka huu wa fedha. Na tuna miradi mipya ambayo tunakwenda kuanza, ambayo kwa miradi tu ambayo imevuka mwaka itakwenda kutupaisha kutufikisha zaidi ya asilimia 87 ya upatikanaji wa huduma ya maji. Lakini miradi mingine mipya ambayo tunakwenda kuanza sasa utekelezaji wake sasa hivi nayo itakwenda kutupandisha, kwa hiyo tunategemea kwenda kuongeza coverage kufika mpaka asilimia 95.